Katika kitabu cha Isaya sura 53 aya ya 5. Kitabu cha Isaya 53 aya ya 5, msikilizaji wangu huyu hajajua ya kwamba nani alimuua Yesu. Yeye anajua Wasabato ndio alimnyonga Yesu pale msalabani. Sasa ngoja tu tusome Biblia ili ajue. Inawezekana kuna eneo bado amepungukiwa na ninamuombea, akishaelewa Mungu atamsaidia, atakuwa kusogea hatua fulani.
Amina.
Katika Isaya 53 fungu la 5, mwinjilisti Vayaula, naomba usome.
53 mstari wa 5 anasema, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu,
Ndiyo. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu,
alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake,
adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake.
na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Kwa kupigwa kwake sisi tumefanya nini?
Tumepona.
Kwa hiyo nataka nimweleze ya kwamba kumbe Yesu hakuuawa na Wasabato. Dhambi zetu ndizo zilimuua Yesu. Na alikuja duniani kwa ajili ya sisi ili tupone. Sasa yeye anawaza ya kwamba Wasabato walimwangika Yesu wakamuua, kumbe kwa kupigwa kwake sisi tumefanya nini?
Amen. Tumepona.
Na akisoma Biblia zaidi ataelewa ya kwamba sio Wasabato waliomuua Yesu, lakini nini kilichotokea nyuma ya pazia ni kile alichokuja kukifanya duniani. Baada ya hapo wakamshuhudia Wayahudi kwamba sisi tulifikiri angekuja kutuokoa na utawala wa Kirumi, lakini hakupenda kuwaokoa kwenye utawala wa Kirumi. Wakamshtaki kwa maskari wa Kirumi, maskari wa Kirumi wakamgongomelea wapi? Msalabani.
Msalabani.
Lakini makusudi kubwa Biblia inasema kwa kupigwa kwetu au kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Haleluya.
Amina.
Naam, naam.
Kwa hiyo yeye mwenyewe ni mdhambi. Ndio na leo, hata leo anasababisha Yesu anaendelea kupigwa msalabani. Maana alipigwa kwa ajili ya sisi. Katika waraka wa kwanza wa Petro sura 2 aya 24, Biblia inasema maneno mengine haya. Naomba nimsaidie zaidi. Kwa kupigwa kwake sisi tumefanya nini?
Tumepona.
Tumepona. Haleluya.
Amina.
Yaani kwa makosa yetu ndio maana Yesu alitoka mbinguni akashuka duniani. Na akaja kwa sababu ya kutufia na alimfia mwanadamu. Kwa hiyo sio Wasabato waliomuua, dhambi zetu ndio zilimsababisha Yesu aanguke msalabani.
Amina.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 aya 24. Neno la Mungu linasemaje?
Neno la Mungu linasema, yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa.
Ndiyo. Haleluya. Narudia tena, Biblia inasema hivi, yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti. Yaani yeye Yesu alibeba dhambi zetu juu ya nini? Ya mti.
Juu ya mti.
Na tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi. Kwa hiyo sisi tulikuwa wafu komba kwa mambo ya dhambi.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kupigwa kwake sisi tunaokolewa.
Amina.
Haleluya.
Sio
Amina.
Sio Wasabato, ila wewe mwenyewe aliyeniandikia ujumbe huyu, dhambi zake ndizo zimsababisha Yesu aje msalabani.
Wasabato tu.
Haleluya.
Amina.
Ila yeye alikariri kwamba Wasabato. Hakuna kifungu chochote kwenye Biblia kinachosema waliomuua Yesu ni nani?
Ni Wasabato.
Ni Wasabato. Ila ni watu wamekariri ya kwamba waliomuua Yesu ni Wasabato. Hapana. Ila kukariri kwa mwanadamu asema Wasabato. Sasa sijajua amelitoa fungu gani, lakini haliko kwenye Biblia.
Labda pengine kama anaendelea kutufuatilia anaweza akatuambia yeye ametoa kwenye fungu gani ili tuweze kupata elimu.
Amelitoa wapi?
Inawezekana pengine mchungaji hujapata elimu hiyo ya kufikia hapo ambapo amefahamu Wasabato tayari waliweza kumwangika Yesu.
Walimuua Yesu. Yes.
Naam.